But let's go to another tragic story where 18 people died today in two separate accidents in Malindi and Kisumu. In the first accident, 15 passengers died after a bus collided head-on with a minibus near Malindi. That's along the Malindi Mombasa highway. 14 others suffered serious injuries. And in another incident, 3 people perished in Kisumu in an accident involving a lorry. Tobias Chanji with that report.
An early morning accident at Kwamkikuyu area, 14 kilometers away from the coastal town of Malindi. A dark cloud descended on this area as the 7 a.m. accident news spread like a bushfire. 15 people lost their lives here.
Kuelekea hapa mahali ajali ilitokea, kulikuwa na mlipuko wa tairi ya basi ya Garissa Sacco. Ndivyo basi dereva hiyo basi akapoteza control ya basi na ikagongana ana kwa ana na minibus ya Sabaki Sacco.
Kushangaza wenye wamebahatika, hata mtu aamini ametoka pale kwa ile basi.
Naomba tu wa nini, tumepelewa na watoto pale na watu wazima, tunaomba tu kwa hisani yenu muambie watutengezee barabara, kwa sababu watu wengi wamekufa pale, sababu nini gari zimegongana pale.
Friends and relatives jammed the Malindi Referral Hospital to identify the state of their dear ones.
Nimempoteza shemegi yangu ambaye ni kondakta ile basi ambayo ilikuwa imetoka Marereni. Anaitwa Mole Samaki wa Kitindio. Ameacha mke mmoja na watoto 6. Na mke wake saa hii ni mjamzito, mtoto mdogo. Ni huzuni sana, nasikia hata sijui nianzie wapi, kwa sababu hiyo familia imeachwa bila, kwa sababu huyo ndiye alikuwa mtoto wa kwanza kwa hiyo jamii.
Nimepigwa simu saa mbili mbili ndio nikaambiwa mtoto wangu amepata accident. Haya, nikaja, nilipofika hapa nafika mtoto wangu amefariki.
I can only account for those I've seen in our mortuary. I don't know about the other, because the other mortuary is outside our hospital in the same Malindi. So officially on our side, we've received 15 bodies.
The contractor of the road did not escape the wrath of local leaders.
Kenha kwa sababu ya uzembe wao. Hii ajali imefanyika kwa sababu ya barabara ilivyochimbwa katika hizi kingo zake.
Wiki mbili zilizopita mimi mwenyewe nilimpigia mkurugenzi mkuu, Director General wa halmashauri ya Kenya National Highway Authority, na nikamwambia kwamba sifurahii kamwe vile barabara hii inafanyiwa ukarabati.
And in Kisumu, 3 people died when a cane hauling tractor overturned at the Kasagam flyover on the busy Kisumu-Nairobi road. The driver of the truck died on the spot, while 2 other occupants were pronounced dead upon arrival at the Jaramogi Oginga Odinga Teaching and Referral Hospital.
Naomba gavana yetu Kisumu County Professor Anyang' Nyong'o, tunakusihi hizi malori matrela hizi za Kibos Sugar kila mara kwa mara zinaanguka hapa kwa flyover hapa tu. Sasa tunaomba kwa kukamilifu, tunaomba gavana hizi matrela zipite huko mashambani upande wa Rabuor ziende Kibos Sugar.
Tobias Chanji, KTN News, Kilifi County.
Away from that, to that story where if you thought the United Kingdom was wrong, you have to listen to this because Kenya